Proverbs. Mithali 4:23 nitasoma hapa. Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Ni mstari huo mmoja tu. Linda sana moyo wako kuliko yote, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana katika moyo ndiko chemchemi za uzima zinatoka hapo. Kwa nini anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo? Maanake kuna mambo ambayo tunapambana kuyalinda, lakini tunaacha kulinda moyo, wakati kwenye moyo ndiko kuna chemchemi ya uzima, ndiko mwanzo wa baraka, ndiko mwanzo wa kuinuka. Kwa hiyo napozungumza kwa habari ya kulinda moyo wako, labda nikupitishe katika vipengele hivi. Kipengele cha kwanza, jinsi ya kulinda moyo wako. Unaweza kulinda namba moja, taarifa unazozipokea. Linda moyo wako na taarifa ambazo unazipokea. Ziko taarifa ambazo zinaweza kuharibu moyo wako, na badala ya kutoa chemchemi ya uzima, moyo ukaanza kutoa chemchemi yenye sumu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo sumu mwisho wa siku italeta maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena maumivu ambayo ni maumivu ambayo ni endelevu. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili, unawezaje kuulinda moyo wako ewe kijana, ili kwamba uweze kutoa chemchemi? Namba mbili, vitu unavyoviona kupitia macho. Kuna vitu ambavyo unaviona, aidha ni picha au ni videos au ni tukio fulani. Jitahidi kulinda moyo wako, jitahidi kujiepusha na vitu ambavyo vitaleta athari katika afya yako kupitia lango la taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Labda katika kulinda moyo wako nikupe ushuhuda mmoja hapa. Kuna kaka mmoja, yeye nianze na dada nianze na dada baadaye kaka. Dada mmoja akiwa binti na anaishi na wazazi wake, maisha yakawa yanaendelea, lakini ikafika mahali maisha ya baba yake na mama yake yalianza kumwathiri taratibu. Kwa nini? Kwa sababu huyu binti akiwa nyumbani kwake, yuko kwa wazazi, akaanza kushuhudia vile ambavyo baba anampiga mama, anaanza kushuhudia vile baba anamtesa mama yake. Na huyu ni binti mwenye ndoto, ni binti mwenye ndoto ya kuwa msomi, aje awe na kazi yake na aweze kuwasaidia wazazi. Lakini moyo wake ukaanza kupata majeraha kutokana na matukio ambayo baba anayafanya kwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuwa na namna, akajikuta amepita katika hayo maumivu, na Mungu akampa neema, akaendelea katika masomo, akasoma akasoma, na baadaye akawa na nafasi kubwa tu, akawa ni lecturer katika chuo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo ni mtu mzima sasa, ni mama. Kimuuliza vipi habari ya ndoa, asema mimi sitakuja kuolewa, sitaki. Kwa nini? Moyo wangu ulipata majeraha, moyo wangu uliumia sana kwa sababu ya mfumo wa maisha ambayo baba aliintroduce. Alikuwa akimpiga mama yangu, alikuwa akimpiga. Nikasema na mimi kama hii ndio picha ya wanandoa, Basi ni bora nibaki peke yangu kuliko kupata mateso na maumivu kama leo yapata mama yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu aliathirika kwa sababu ya kile ambacho alikiona, akala kiapo na imani. Kwa sasa na miaka 50 na amenunua maeneo, amejenga nyumba, ana usafiri, anaendesha maisha yake mengine, lakini kwa habari ya kuingia kwenye ndoa anasema no, siko tayari. Kwa nini? Kwa sababu kuna lango la kuona kupitia macho. Ameona mambo mabaya, akajitathmini, akasema mimi siko tayari kupitia. Baba mmoja naye ambaye sasa ni baba naye alipitia, aliwahi kumaliza masomo mapema, akawa na mchumba, na kwa sababu alimaliza masomo mapema na nyumba, familia yao ilikuwa kwenye uwezo, pesa alikuwa nayo, akaanza kumsaidia binti katika masomo yake, akamsaidia binti katika mahitaji yake, akamsaidia, akamsaidia, akamsaidia. Ilipofika wakati sasa kwamba at least wanaweza kuoana sasa, alipoleta mada hiyo, yule binti akambwaga, akamwambia siko tayari, wewe sio type yangu, wewe huwezi, yani mimi nina mtu, ukitaka nitakutambulisha. Amemsomesha, amefanya mambo mengi, amewekeza. Unajua kuna wakati pesa haina thamani, si ndio? Inapokuja swala la upendo, pesa haina thamani. Sasa maana zile pesa siangezipata tu, lakini mke aliyemtaka asingempata kwingine, kwa sababu alikuwa anamtaka yule. Mwanamke anamwambia, sikiliza, ulikuwa unanisaidia kwa kupenda mwenyewe, sikukuomba. Ulikuwa unajipendekeza. Mtu amewekeza millions of money kwa ajili ya kumsaidia mtu. Na yazungumza haya kwa sababu vijana lazima mfahamu namna ya kuenenda vizuri, tusije tukatengeneza vijana wenye maumivu makali sasa na baadaye. Kwa tunapofundisha haya, watu wawe na tahadhari na mjue kwamba uchumba sio ndoa, si ndio? Na ujue kwamba mchumba hasomeshwi, akisomeshwa for your own risk. Sawa, eh? Kwa sababu kama watu wanajitoa kwa upendo wanakusaidia, alafu baadaye unawabwaga kwa sababu umempata mwingine juu juu, umemwona anafaa, for your own risk. Sikuzuii, sikasema mchungaji anataka kutuharibia. Kuna watu wanatusomesha, umetuweka hapa mjini, inakuwaje? Mimi natoa tahadhari, mimi ni mwalimu na kufundisha ili upate kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kulinda moyo wako, linda sana vitu ambavyo unaviona leo. Linda sana vitu ambavyo leo unavisikia. Kuna wakati vijana wamefungua masikio kusikiliza watu ambao wamepitia changamoto na maisha yamewashinda, na mnafikiri, mnadhani ni reference nzuri katika maisha yenu. Yule binti akachukua reference kutoka kwa mama yake na baba yake, akaona ndio mfumo huko, hata mimi siko tayari. Yesu atusaidie sana. Labda niseme kwamba ndoa si bahati mbaya, sio jambo la bahati mbaya. Vijana lazima tuwaandae kuingia kwenye ndoa kwa mafundisho, kwa kuwaombea, kwa kuwapa elimu, kwa kuwapa uhuru pia wa kujadiliana, ili vikwazo walivyonavyo pia waweze kuzungumza, ili tuone namna ya kuwasaidia. Amina. Kwa hiyo ndoa sio bahati, ni swala la mchakato, ni maandalizi. Tena maandalizi yenyewe ni maandalizi ya kitabia na maandalizi ya moyo. Lazima tabia yako lazima ujituni sasa kwamba wakati unapofika ninaenda kuwa mume wa mtu, ninaenda kuwa mke wa mtu, tabia yangu hii inafaa kuingia nayo. Haleluya. Maana kuna tabia za ambazo unazo kwa sababu upo peke yako, lakini inaweza ikawa kikwazo cha kuzuia kuingia kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa natoa utambulisho. Sasa nirudi kwenye somo niseme kwamba kichwa cha somo kinasema tabia 12. Tabia 12 zinazozuia Vijana wasiingie kwenye ndoa takatifu. Sio kwamba hawaingii kwenye ndoa, ndoa takatifu. Zipo ndoa ambazo sio rasmi, lakini zipo ndoa rasmi ambazo zinapitia mamlaka ya kikanisa. Haleluya! Unapoambiwa alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe, sikiliza, mahakama haiunganishi, hakuna madhabahu. Maana ukienda kufunga ndoa serikalini, kumbuka hiyo ndoa imeunganishwa na serikali, kwa hiyo inaweza kutenganishwa. Alichokiunganisha Mungu madhabahuni, mwanadamu asifanyeje? Asikitenganishe. Kuna watu kwa sababu zao binafsi wanasema mimi sitaoa kwa njia ya kanisa, tutaenda tu wilayani, mkoani, tatoa hela, tafunga ndoa, taingia kanisani. Sawa, lakini jua kwamba imeunganishwa na nani? Na serikali. Kanisani tunasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Umekosa cover, yaani hutakuwa na cover ambayo Mungu hata kulinda. Tabia ya kwanza ambayo tunaenda kuiangalia sasa baada ya utangulizi huo, tabia namba moja hapa, pride. Pride, kiburi. Kiburi. Kijana mwenye kiburi hudharau watu, anadharau mashauri ya wengine na kujiona kwamba yeye ni bora kuliko wengine, na pengine anadharau. Kwa nini anadharau watu? Kwa sababu pengine ni binti, ana uzuri wa sura, si ndio? Pengine ni kijana wa kiume, ana uwezo wa kifedha kwa sababu ya wazazi wake. Pengine mwingine ni kwa sababu ya kiwango cha elimu alionayo, pengine kwa sababu ya kazi alionayo. Kwa hiyo haya yote akiyajumlisha yanamtengenezea kitu kinaitwa pride, anakuwa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jambo hili litakupelekea usiingie kwenye ndoa na mtu sahihi ambaye anamcha Mungu, maana ataona hapa nitaingia kwenye ajali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anayeona korongo ambalo ni hatari alafu akapeleka gari yake, labda kama gari huipendi. Sawa? Hakuna mtu anayeweza kujilipua mwenyewe kama ana akili timamu. Haleluya. Kwa hiyo kiburi kinafanya uwadharau watu, tena hata wakubwa na wadharau, hata wakikushauri tena unaweza ukajichagulia nani akushauri na nani asikuchagulie. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima kiburi kiondoke ili mtu sasa aqualify kwa pointi ya kwanza kuweza kuingia kwenye ndoa na hata sababisha matatizo. Kitabu cha Mithali pale pale 16:18. Kitabu cha Mithali sura ile ya 16 mstari wa 18. Maandiko yanasema kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu kijana ambaye ana kiburi, mbele yake kuna kuangamia, hakuna usalama mbele yake. Inawezekana pia na wewe ni shahidi katika hili. Wote hapa tumepita mahali mahali, si ndio? Tumekaa na jamii tofauti tofauti. Bwana asifiwe sana. Tumeona watu waliotutangulia walikuwa na nafasi zao, walikuwa na uwezo wao, walikuwa na sura zao, lakini leo kwa sababu ya kiburi, kiburi hakitunzi ndoa. Hata ukibahatika kuingia kwa bahati utachomoka. Bwana asifiwe sana. Hakuna mwanaume anayetaka mwanamke mwenye kiburi, wala hakuna mwanamke anayetaka mwanamume mwenye kiburi. Haleluya. Kiburi kinakutangulia mbele, uangamifu unatangulia mbele. Yakobo 4:6. Yakobo 4:6 inasema Mungu huwapinga wenye kiburi. Kwa hiyo maana yake ukiingia kwenye ndoa na mtu mwenye kiburi, umeingia na mtu ambaye anapingwa na Mungu. What next? Na mtu unapokuwa umeoa, mmeoana, mnakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo umeungana na mtu mwenye kiburi.
Mungu anapotazama kiburi anakiona kwenu nyote, kwa sababu mmeungana. Maana kuna baraka zingine haziwezi kukupata wewe hata kama ukiwa sawa, maadamu tu umeungana na mtu asiye sawa. Elewa? Kuna vitu hutavipata wewe kwa sababu tu umeungana na mtu asiye sawa, wakati wewe ni mtu sahihi. Haleluya. Na katika mambo ya kiroho pia, kumtaka Mungu aonekane na kutenda mambo makubwa katika jambo unalotaka, Mungu pia anataka mahusiano na ushirika ulionao na yeye ili aweze kutenda. Haleluya. Kwa hiyo Mungu huwapinga wenye kiburi, anawapinga kabisa wenye kiburi. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni pointi ya kwanza ambayo